Waswahili husema hayawi hayawi, sasa yamekuwa, hatimaye yamekuwa. Na leo kupitia ukurasa wa Instagram wa nyota wa muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi kuwahi kufunga ndoa. Na ameweza kuandika hivi: miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu. Inataka uwe na moyo wa subira na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii. Halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu ile hali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti na uweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake. Na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote zaidi yangu, na ndiyo maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi. Japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa. Ila tu nataka niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ilikuwaje. Diamond Platnumz. Ningependa kujua mpenzi mtazamaji wa VOT Media, una maoni gani kuhusu swala hili la Diamond Platnumz kuoa? Na kumekuwa kuna maoni mbalimbali ya wadau ambao wameweza kutoa maoni yao, ukiwepo mdau huyu ameweza kusema mbona kama kuna mchakato mkubwa wa kumtoa Gwaji Boy kwenye trending. Lakini mwingine ameweza kusema this is shock me and I'm so happy for Zuchu. Na mwingine ameweza kusema nimesikia Zuhura Othman, I say mbu tumepuliwa rungu dakika za jioni kabisa. Kwa hiyo Gwajima atumsikilizi tena, ni Diamond, siasa ni mchezo mchafu. Mwingine ameuliza swali, kuwai kaeka alama ya kuuliza, kisha akasema kwa hiyo anamaanisha ndo wameshaachana ama? Ah, kumbe aliwahi. Mbona mnatuchanganya wambea? Kwa hiyo sasa hivi wameachana au? Mwingine anasema aliwahi jamani, alilazimishwa au? Mwingine anasema hii itakuwa siku ya uchumba aliyokimbia na kuweka na kucheka mbeleni. Ningependa pia kupitia maoni yako wewe mdau wa VOT Media. Je, una maoni gani kuhusu Diamond kuwahi kuoa? Hii ni VOT Media na mimi ni Ria Abdallah.